Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion, kuna video ambayo nimetumiwa ambayo inamuonesha H Baba akiwa ndani ya gari na akawa anazungumza kitendo cha Harmonize na Diamondplatnumz kupata nafasi ya kuweza kukaa pamoja pale Ikulu, lakini pia akawa anazungumza ya kwamba kuna mambo ya kishirikina pia yanahusishwa humo katikati. Kwa mjibu wa H Baba, akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, ni usome kwa ajili yenu. Kwanza alimtagi Juma Lokole. Baada ya kuweza kumtagi Juma Lokole, akaisindikiza na ujumbe ambao utakuwa unasomeka hivi: kabisa ndugu zanguni, huyo ana mganga wake mmoja hivi anakaa Kigamboni, anaitwa Kalolo, ndiye kamwelekeza ang'ang'anie mkono wa Big Diamondplatnumz ili achukue nyota ya Big. Kiukweli Nyandundo ni mnafiki sana, mwanga mtaniambia, Big akiumwa tu mjue ni Nyandundo, na mjua kwa kifupi na sijapenda kabisa. Ongea ukweli Juma Lokole kwa Simba, kesho asomewe dua huyu Nyandundo, simuamini kabisa. Ramadhan Kalim, ujumbe kutoka kwa H Baba. Mambo ni mazito sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza jana na vina trend sana mitandaoni ni Diamondplatnumz na Harmonize kukutana Ikulu na Harmonize kwenda alipokaa Diamondplatnumz na kuweza kumpa mkono. Wewe ulionaje ile? Una lipi la kuzungumza? Niambie kwa njia ya comment. Kuna baadhi ya watu ambao wanahisi ya kwamba wao wakiungana, wakimaliza utofauti, basi Harmonize atakosa nguvu. Je, kuna ukweli kwenye hilo? Niambie kwa njia ya comment.
Alhamdulillah. Alhamdulillah jamani, ndugu zangu, alhamdulillah, nashukuru. Ramadhan Karim, Ramadhan Karim, Ramadhan Karim. Nimetoka kufuturu ila Nyadundo umejizalilisha sana leo. Mimi simpendi Simba, si nini. Huyo umeenda kung'ang'ania mkono wa Simba. Unang'ang'ania mkono. Nyadundo, acha kung'ang'ania mkono wa Simba bwana. Sisi tushakujua. Una lolote. Unatamani kurudi WCB leo kesho. Unang'ang'ania mkono kabisa, umeng'ang'ania mkono wa Simba. Nyadundo, una matatizo gani wewe? Unajichelewesha ili alipokuwa amekaa Simba ndio uende ukamwangalia mkono na nini na nini. Ah, sio poa bwana.
Kipata nguvu za Mungu, kumbuka na wale wasiojiweza. Samia akaenda site kukumbuka na wale ambao wanahitaji huduma yake. Na kwa kuwa tumesema mama ni mlezi, tukakubaliana mlezi anagusa kila kona, na ndio Samia anachotutendea haki, sie amegusa kila kona. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumebakisha mikoa almost 13. Tunaahidi, juzi sikwenda, lakini kuna kijiji kimoja kule Musoma, walimu wananipigia pigia simu, yale bwana, huku Musoma vijijini 1 2 3 4 5, tukapeleka viatu pea 300. Na baadaye wakaniambia bwana havitoshi, nikawapa 100. Pale Bagamoyo pale nimepeleka viatu pea 200 kwa Okashi kwa wilaya. Maana yake nini? Nchi inajengwa na wananchi wenyewe, na wananchi wenyewe ni sisi. Mimi na wewe ndio tutalijenga taifa hili. Mimi na wewe ndio tutataka taifa letu liwe kama Ulaya, kama tukikubaliana kuwa wazalendo, ulipaji wa kodi. Lakini tumeenda mbali zaidi. Jana nilikuwa naangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wana kampeni ya kumtoa mama ndoo kichwani. Unakuta mwanamke kabeba mtoto, mwanamke kabeba mtoto juu ana ndoo ya maji. Mwanamke huyu huyu tena inawezekana ana mimba, anabeba mizigo mingapi? Mitatu kwa wakati mmoja. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais kamtoa mama yule ndoo kichwani, mama abebe mizigo mingine, lakini tena sio kuni, sio maji kichwani. Ni jambo bora na jambo la kujivunia katika taifa letu. Lakini tukaenda mbali, Ndugu zangu hapa chama cha walemavu, miaka miwili nyuma tulifanya nao kongamano, na mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu anatubariki, tumetoka kwa Kwaresma tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafanya tamasha kubwa la kihistory la walemavu wa nchi hii na kuwapatia mahitaji ambayo mnayahitaji. Tamasha hili sisi kama taasisi tunawaahidi tutaendelea kuwashika mkono. Nyinyi ni wapiga kura wa nchi hii, nyinyi ni binadamu, nyinyi ni wadau, lakini nyinyi wapo walemavu wako Chadema, wako walemavu wako NCCR, wako walemavu wako CCM, lakini wote tunajenga nyumba hii moja. Kwa hiyo niwaambieni tu mjipange, anzeni kamati ndogo ndogo za kuhakikisha na mnachukua na watu huko akina Mama Natasha, akina Mama Jaidi, mnakaa. Mkishakaa tuandae hili jambo kubwa la dua kwa ajili hata ndugu zetu walemavu wengine waliotangulia mbele ya haki na wasanii wetu. Sisi tumepotelewa na wasanii miaka mitatu ya mama, tulikuwa na wadau wengi wa sanaa, tulikuwa na wasanii wetu, lakini wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tutaianza hilo zoezi asubuhi, soma dua kuwakumbuka marehemu wote, mahaji waliotangulia, mapadri waliotangulia na Watanzania waliotangulia mbele ya haki. Kula pamoja, na kama kuna mahitaji pale, mafuta, baiskeli, makundi hayo. Na bahati nzuri niliongeongea na waziri wa afya, akaniambia yuko tayari Umi tusaidia, na wizara iko tayari. Hiyo ndiyo Tanzania tunayo taka. Mwisho nilisema mama huyu amezaa watoto milioni 60. Katika watoto milioni 60 yapo majinga, yapo mapuuzi, na wapo wenye kumpenda mama kwa dhati. Wakimuona mama yao analia na wao wanalia. Na wapo wengine oya oya tu, ili mradi walizaliwa na nani? Na mama huyu. Na wapo wengine wanataka kuchukua NSSF tu ya mama. Wakimuona mama katulia, mama tuko pamoja, lakini akiangalia bwana tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukubali katika watoto milioni 60 sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kukubali mama adhalilike. Haiwezekani katika watoto milioni 60 atokee mtoto mmoja amtukane mama. Mara ya kwanza alitoka mtoto huyu akasema mama atahama hii nyumba tena kwa kanda mbili. Kaka zetu wakamchukua wakamfunza adabu kidogo. Juzi amesahau, anatoka tena anasema kwenye Twitter, kwenye mitandao, anasema mama yetu ni mama mama ambaye tunakula kwake, tukiumwa tunatibiwa, tukilia tunanyamazishwa, tukitaka ajira tunapewa, tukitaka mama huyu anatoka anasema huyu mama sio mama yetu, ni mama wa vikoba. Na zaidi anamtukana akiamini amezaliwa peke yake kwenye familia ya watoto milioni 60. Niwaambieni, chezea ndevu, usimchezee mama. Chezea sharubu, usimchezee mama. Juzi tumetoka kuadhimisha siku ya mama duniani. Kila kona ilimsifia mama na ilimsifia mwanamke. Lakini kikubwa zaidi, nchi yetu imebarikiwa kuwa na siasa tendaji huru.
Mama amesema kwenye siasa kuweni huru, lakini isifike mahali tukadhalilishana na kutukanana. Ndugu zangu, siasa ni hoja na sera.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,